Anasema kwenye kitabu Ilmu Imamu al-Bukhari annahu tamara huwa wal-Hurr ibn Qais ibn Hisn al-Fazari fi sahibi Musa qala Ibn Abbas huwa Khadir. Ibn Abbas aliwahi kubishana na kujadiliana na sahaba mwenzake aitwaye Al-Hurr ibn Qais, sahaba mwema. Ibn Abbas akasema Musa alikutana na Khidri, yeye Al-Hurr akasema asio Khidri. Lakini huyu Al-Hurr alikuwa ni sahaba mwema kama tulivyosema kwenye kitabu la ilmu kule mwanzo. Ndio maana Ibn Abbas hakumkaripia, wakamuita Ibn Ubay awakatie kesi Ubay ibn Ka'b. Lakini hivi sasa huyu mtu Ibn Abbas akasema muongo adui ya Allah, alimkaripia. Kwani ni kwa sababu sio mwana wa elimu kivile, ni tabi'i. Tabi'i, naam, tabi'i saduq kama alivyosema Ibn Hajar, anakubalika, lakini si mwana wa elimu. Ibn Abbas akasema maneno makali kwa sababu wanapokosea watu wasiokuwa wana wa elimu, inabidi maneno makali yawe kwa wana wa elimu ili kuwasitisha na kuwasimamisha wasirudi kuzungumza, waambie hadha laysa biushuki fadruji druji. Akijiingiza talibul ilmu hajafikia nafasi ya kuzungumza elimu, kujiingiza kwenye mambo ya elimu, akaripiwa kwa maneno makali, mwambieni hili si chicha lako, songa mbele, endelea, unaingia chicha likubwa, wewe ni ndege mdogo. Hiyo ndio kisi Ibn Abbas anatulea. Na nyinyi kama mtapata baadhi ya rududu zetu, kuna baadhi ya watu tukiwapiga watu wanakuwa wakali sana, mpaka kuna watu wanatuuliza sasa, mbona tunawashangaa? Kuna wakati unakataza watu kutaja majina, kuna wakati unawaambia watu radi ziwe nzuri laini, lakini kuna wakati na wewe tunaona unakuwa mkali, tunatofautisha. Sio Ibn Abbas kwa Al-Hurr Ibn Qais, kwa sababu ni sahaba mwenzake, alim mwenzake, alikuwa mpole, yani niddu lahu, yani iko sawa sawa. Haifai shehe unataka kumkaripia shehe mwenzako kwa maneno makali shekhe, na huenda anaweza kuwa anakushinda hata umri, na huenda anakushinda elimu, huenda unampiga tu radi nzito nzito, ile utovu wa adabu. Lakini ikiwa mtu si mwana wa elimu, kaingia kwenye mambo ya elimu asiyoyajua na kujiweka kifua mbele mbele baina ya wana wa elimu, huyu anastahili kuzungumzishwa maneno makali. Ndio kisi Ibn Abbas atufundisha. Na hata kisa kingine nishawahi kukitoa hapa cha Aisha radhiallahu anha, alipozozana Ibn Abbas na Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Abu Salama sio sahaba, ni tabi'i, mwanafunzi, lakini Ibn Abbas ni sahaba katika ulama. Walipozozana akawa kama amekosa adabu kivile Abu Salama, ingawa ni katika thiqat, watu thiqat. Imam al-Bukhari apokea hadithi zake na Muslim, na katika masala hayo ndio alikuwa kwenye haki, lakini alipoenda kumuuliza Aisha, bali hata Abu Huraira amesema niko pamoja na Abu Abbas na Abu Salama katika masala, lakini Abu Salama alipoenda kwa Aisha akaambia Aisha ugomvi wake na Ibn Abbas. Aisha alimkaripia Sheikh, akaambia atadri mathalaka anta, unajua mfano wako wewe, mfano wako wewe ni mfano wa farukh, ya kwa leo tunasema katkut, kakuku kadogo kamesikia jogoo inawika na kinyika kawika. Aisha, huyu ni haki. Ilikuwa ni masala ya kifiqhi ya kuhusu mwanamke akifiliwa na mme wake na yuko na mimba, eda yake inakuwa ipi? Ni eda ya mimba au eda ya kufiliwa? Eda ya kufiliwa ni miezi 4 na siku 10. Eda ya mimba ni mpaka siku utazaa. Ibn Abbas yeye akasema eda yake ni ile ndefu, eda ndefu ndio inachukuliwa. Ikiwa kama eda ya mimba ndio ndefu kuliko ya kufiliwa, inachukuliwa hiyo. Ikiwa kama ni eda ya kufiliwa ndio ndefu kuliko ya mimba, inachukuliwa hiyo. Kivipi? Aina, ikiwa kwamba mume wako amekufa, uko na mimba ya mwezi mmoja, miezi miwili, Maanake eda ya mimba ndio itakuwa ndefu, kwa sababu mbele yako kuna miezi 8 au 7 ili uzae, utakaa eda hiyo miezi 8 au 7. Kwa hiyo hapo eda ya mimba inakuwa ni ndefu. Na ikiwa mume wako amekufa, uko na mimba imefika miezi 8, maanake umebakiliwa na mwezi mmoja uzae, eda ya kufiliwa ndio inakuwa ndefu. Ibn Abbas ndo kauli yake, lakini Abu Salama mtoto wa Abdurrahman ibn Auf sahabi jalil, lakini yeye kumdiriki mtume huyu Abu Salama, yeye akakhalifu akasema hapana, eda ni ya mimba tu, iwe fupi iwe ndefu ni ya mimba. Kwa hiyo ikiwa mwanamke kuna mimba, mume wake anakufa leo, kisha yeye anazaa kesho, tayari anaruhusiwa kuolewa. Ya Allah, ni vigumu, hata watakutuhumu kama umemuua mume wako. Mwanamke si bala kweli? Mume wake anakufa leo, yeye leo anaolewa kesho. Kisheria naam, anaruhusa. Kisheria anaruhusa. Mume wako anakufa leo na wewe unazaa kesho, usiku ya kesho unaolewa, safi, unakubalika. Kwa hiyo eda inayotizamwa ni eda ya mimba. Basi Abu Huraira akasema niko pamoja na Abu Salama katika masala. Abu Huraira na yeye katika maswahaba wakubwa, akamkhalifu Ibn Abbas, ingawa Ibn Abbas ndio shehe hicho kipindi, Abu Huraira ni shekhe, akamwafiki talibul ilm, kwa sababu talibul ilm yuko kwenye haki. Lakini Aisha akawa aligundua kitu kingine kikubwa kuliko kumwafiki huyu mwanafunzi, tuko tunamwharibu mwanafunzi. Hata awe na haki, kama hana adabu msimsapoti. Aisha akamkaripia, akamwambia wewe ni nani wewe? Wewe kakuka dogo tu, kakuka dogo. Kwa hiyo tupo masala ya kukaripia mtu mwenye somo na elimu akishika vitu ambavyo ni vikubwa, ndo hapa tumechukua.